Wakazi wa mitaa mitatu ya kata ya Mkonze mkoani Dodoma wameiomba serikali kuhakikisha kuwa inatafuta njia mbadala ya kumaliza changamoto ya kuwapimia viwanja wananchi hao. Wakizungumza na taarifa.com kupitia mkutano wa hadhara uliofanyika katika mtaa wa Bwawani, kata ya Mkonze mkoani Dodoma, wananchi hao wa mitaa mitatu ikiwemo Nzinje, Muungano B pamoja na Bwawani wamesema kikubwa kinachotakiwa ni kuwapatia umiliki halali wa viwanja hivyo, kwa maana kuwakabidhi kwa mfumo wa hati miliki ili waondokane na sintofahamu inayoendelea kwa sasa ya kutokujua hatima yao.
Watu wa jiji wanasema kwamba ugawaji wa viwanja Michese umeisha. Yaani ndo yale yale ya milioni 57 zilizochukuliwa na watu wasiojulikana na hao wajumbe 50 waliokaa kikao cha wizi wa hela ya upimaji ndo wanayetuletea matatizo. Ninaomba hii kamati isirudi.
Mawili. Jambo la kwanza ni swala la upotevu wa pesa au wizi milioni 57. Swala la pili, wameomba tutafute kampuni nyingine ya upimaji. Hapa hapa mimi nitoe tu majibu kwa niaba ya wananchi wengine kwa uelewa mdogo nilionao. Swala la kampuni, kutafuta kampuni nyingine hatupo tayari na hatutaki kulisikia mpaka kwanza hii milioni 57 ikajulikana imechukuliwa na nani na imefanya kazi gani. Kwa sababu tukianza kuzunguka zunguka tutapita pita huko, hii hela itapotea. Na kijiji hichi viongozi walishazoea hivyo, zinapotea hela za mchanga, mkianza kuzifuatilia wanaibua kwenye ardhi, mkifuatilia ardhi wanaibua kwenye afya. Sasa leo sisi tunasema hivi, hatuepepesi macho, hatuhamii sehemu nyingine.
Baada ya malalamiko ndiyo yaliyoletea mpaka mkuu wa mkoa afike hapa kusimamisha. Sasa hizo tunayoambiwa kampuni imerudi, sijui wamemaliza kupima, hiyo ni uongo, kama Ibilisi alivyomdanganya Hawa kwenye bustani ya Edeni. Hiyo mikataba ni ya kwao. Sisi bado mkataba uko pale pale. 30% zinakataliwa katika kipengele cha 5. Zinasema endapo mtu atakaposhindwa kulipia viwanja atakatwa 30%. Ni kipengele nafikiri cha ngapi? Lakini hujashindwa kulipia.
Bwana Godfrey Samueli ni mwenyekiti wa mtaa wa Nzinje akiwakilisha wenyeviti wenzi wa mitaa hiyo mitatu. Hapa anaweka wazi kuhusiana na swala hilo.
Tumejaribu kuongea nao mara nyingi, lakini wakawa wanatukwepa hata sisi. Yaani wanakuja hata ofisini hawafiki. Unashangaa tu wanasema, wananchi wanasema mbona wako huku wanagawa viwanja, si wanafanyaje? Sawa. Kwa hiyo jambo hili ndilo lilotuleta leo kutukusanya. Sasa maazimio ambayo tumepatana na wananchi, wametutuma na kutuagiza, na sisi wenyewe tumekubali kwa moyo mmoja kuungana na watu wa chama matawi, tuende tukamuone waziri mkuu kumpelekea lalamiko tatua. Kwa hiyo sisi moja kwa moja tunaenda kuonana na waziri mkuu. Sawa, wananchi wameomba na sisi tumeridhia kwenda kuonana na waziri mkuu Kassim Majaliwa, sawa, tumpelekee hili, halafu yeye atajua namna gani ya kuja kumaliza tatizo hili.